Kadhalika katika kuhitimisha hili la kwanza, kuna maneno mengi sana. Al-Albani ametaja pia hadithi arba'u minan nisa'i la mulaana bainahunna, aina nne ya wanawake hakuna mulaana. Aina nne ya wanawake ikitokea huyu amemsingizia fulani, huyu kadha huyu kadha, hakuna mulaana iliyotajwa katika sura An-Nur, an-nasraniyya tahta al-muslim, al-yahudiyya tahta al-muslim, al-hurra tahta al-mamluka, al-mamluka tahta al-hurr. Kisha akasema kwenye hii hadithi yuko bwana mmoja aitwaye Ata al-Khurasani, wa huwa ma'rufun bi kathrati al-ghalat. Naye Ata al-Khurasani ajulikana kwa kukithiri makosa. Sasa akaja Imamu Turkumani, At-Turkumani akasema hapana, Ata wathaqahu Ibn Ma'in. Ibn Ma'in yeye anaona ni mtu mwaminifu, hana shida, na Abu Hatim wa ghayruhuma wahtajja bihi Muslim, hata Imamu Muslim amemtumia kama hujja, yani amemtumia kwenye kitabu chake sahihi yake. Al-Albani asema hivi, pamoja na taawili zote hizo na baadhi ya maulama wamesema hivyo, hakusema kwa sababu kuna kauli mbili hapa basi haina haja kulazimishana kupeana maneno magumu. Sheikh Al-Albani akasema hivi, fa aqul sallamta au lam tusallim, mimi nasema ukubali au usikubali, fala ibrata wala qimata likalamik, hakuna mazingatio kwenye maneno yako, liannaka la tatajarradu lilhaq, sababu wewe haufati haki, wa inma litaqwiyati almadhhab, wewe wataka kuyapa nguvu madhehebu yako. Fa innaka amidta ila taqwiyati arrajulain Uthman ibn Ata al-Khurasani wa abihi, umemkusudia Ata na baba yake, wataka kumwaminisha ila husni ma qila min at-ta'dil, kwa sababu ya kuangalia mazuri yaliyosemwa juu ya kwamba yeye ni mwaminifu. Yani kuna maneno yamesemwa ni mazuri kuhusiana na Ata na baba yake, na baadhi ya maulama wakubwa, maulama kina Ibn Ma'in, kina Abu Hatim, maulama wa hadithi, lakini kwa sababu wamemwaminisha nje na misingi ya jarh na ta'dil, Al-Albani anatoa maneno magumu hapa katika masala ya elimu ya hadithi. Je, vipi masala ya diana, masala ya aqida? Umeambiwa fulani barayani au majengo wana bid'a 1 2 3 4, wewe wataka kuwasalafisha kwa sababu ya udogo wa elimu yako na ujinga wako. Sasa vipi utapewa udhuru kwamba hakuna haja kulazimishana? Al-Albani anasema wa a'radta amma qila fihima min al-jarhi, na ukaacha yote yaliyosemwa katika kuwajeruhi wao hawa wawili. Walaysa hadha min sabili albahithina alladhina yuqimu alulamau likalamihim wazna, na wala usulubu huu si usulubu wa watu wa bahthi, watu wa ilmu, si usulubu wa watu wa bahthi na ilmu ambao maulamaa wanazingatia maneno yao. Wadhalika liannahu, na hiyo ni kwa sababu bihadha aluslub, kwa usulubu huu almunharif uliopinda. Al-Albani anasema ni usulubu uliopinda, almunharif. Yastati'u ahlu alahwa, wanaweza watu wa ahwa wa bid'a an yusahihu au yudhaifu, wakasahihisha au wakadhoofisha ma sha'u, ahadithi wanazozitaka au watu wanaowataka. Kwa hiyo maana yake ikiwa tutakwenda wanavyotaka wewe Makumba pia, basi watu wa bid'a watakuwa huru. Sitaona hadithi hii ni sahihi, sitomwona fulani ni mtu wa sunna, sitomwona fulani, itakuwa ni fawdha. Hadha hadmu liqawaid ahli sunna, ni kuvunja misingi ya ahli sunna fi diyana wal hadith, masala ya diyana, masala ya hadith. Sheikh akasema bil-i'rad an qaidati al-jarh muqaddamun ala at-ta'dil, kutaja hivyo. Al-Khatib al-Baghdadi katika al-Kifaya juzu ya kwanza kuna maneno amezungumza, anasema rahimahullah ta'ala, wa li'anna man 'amila biqawli al-jarih lam yattahim al-muzakki, yule ambaye atafanyia kazi kauli aliyemjeruhi fulani, basi atakuwa hajamtuhumu aliyempa tazkia fulani.
Yani ikiwa wewe utafanyia kazi jarhi ya kauli ya fulani, jarhi ya fulani, yule aliyekuja katika maulama akasema fulani ana shida, utakuwa haujamtuhumu. Lam yukhrijuhu bidhalika an kaunihi adlan, na haitomtoa yule aliyempa tazkia kuwa yeye ni mwadilifu. Zingatia haya maneno, wa mata lam yaf'al au wa mata lam ya'mal biqawli aljarih, hapa ni maana shahid. Na wakati wowote ambapo mtu hatofanyie kazi kauli ya aliyemjeruhi fulani na adilla, kana fi dhalika takdhibun lahu wa naqdhin au wa naqdhin liadalatihi, ambaye hatofanyie kazi kauli ya aliyemjeruhi fulani kwa adilla na hujja, itakuwa ni kumkadhibisha huyo na kuvunja uadilifu wake, kwa sababu ishajulikana hali yake kwenye amana, ishafahamika hali yake. Haya maneno yanatajwa na maulama katika upande wa kukubali habari za mashekhe waaminifu, mashekhe wa Ahlusunna kuhusiana na fulani na fulani na fulani, au jamaa fulani, jamaa fulani, kundi fulani. Wewe unapokuja unakataa, maana yake wewe unawajeruhi hawa maulama waliozungumza, wavunja habari zao, na unakwenda kinyume na kauli ya Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Lakini pia alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyia kazi habari za masahaba kwamba sehemu fulani au mtu fulani amekataa au amekataa ujumbe, anaandaa majeshi anayapeleka kule. Kwa hiyo ni kuvunja utaratibu sahihi. Kwa hiyo ndio maana Al-Albani katika Adabu Zifaf ana maneno yake kwenye mukaddima, anasema li'annahu ala kullin yajibu al-akhdhi bi khabari al-adl, ni wajibu kuchukua habari ya mwadilifu. La farqa baina dhalika, hakuna tofauti baina ya hilo, baina at-tashih wa at-tad'if wa at-ta'dil wa at-tajrih, si katika masala usahihi wa hadithi, udhaifu wa hadithi, au kumjeruhi mtu, kumwadilisha mtu. Lakini al-maqtu' inda al-ulama, jambo ambalo maulama wamelimaliza, anna dhalika yajibu idha lam yathbut inda al-mukallaf ma yadullu ala khata'i al-mukhbir. Hilo ni wajibu kulifanyia kazi kauli ya mwanachuoni au talib ilm mwaminifu kwamba fulani hafai, kundi fulani halifai, lina bid'a moja mbili tatu, ni lazima kufanyia kazi maadama hakuja thibiti kwa yule mukallaf yanayoashiria kwamba yule aliyetoa habari ana makosa. Yani yule anayelazimishwa kufanyia kazi habari, ikiwa yeye haijadhihiri makosa kwa anayetoa habari, basi ni wajibu kufanyia kazi. Kwa maana mashekhe wameeleza Barayani na bid'a moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Wewe watakikana ufanyie kazi habari zao, na anawaamini au wanafikisha hizo habari, bali yeye mwenyewe akubali kweli Barayani ana makosa, lakini anasema mimi hailazimishi mimi. Kwa hiyo ni kwenda kinyume na misingi ya Ahlus Sunna. Hili ni jambo la kwanza ambalo amelizungumza kwenye ile sauti, na wazee wale wakawa wanacheka, hajataja adilla, hajataja kauli zozote, lakini wao wanafurahi, sema unaona elimu hiyo. Wazee wajinga wanaotaasabu na yeye kwa sababu ya ukabila, kwamba eti ni kijana wetu tumemfundisha, basi tu hilo tu. Haya, jambo la pili ambalo litakuwa la mwisho ambalo tumelipata katika sauti hiyo, Bwana Yasini Makumba katika maneno aliyozungumza pale kwamba watu wanasema Barayani ni mtu wa bid'a. Sasa mimi nikiambia Barayani ni mtu wa bid'a, lazima niende kwake nikamnasihi, siwezi tu eti kuchukua maneno yako, au mbona sasa hamjaenda kumnasihi maneno kama haya? Kwa hiyo lazima nikamnasihi, niende na vitabu nimbainishie, nimsomee. Na wale wazee wakasema unaona elimu hiyo eh? Alafu sasa jambo la pili akasema, alafu pia yatakikana nifanye subra, si kwamba amekataa hapo hapo nambidisha, lazima nifanye subra. Anapenda kutaja haya maneno kwamba eti Sheikh Rabi alifanya subra kuhusiana na Yahya al-Hajuri miaka 10 na kina Falih na wengine miaka 10 na kutaja maneno hayo. Akataja mambo mawili hapo. Jambo la kwanza kwamba ukiambiwa fulani ni mtu wa bid'a au wewe waona fulani ni mtu wa bid'a, Barayani au Majengo, je, ulikwenda kuwanasihi? Ulikwenda kumnasihi?
Hata kipindi fulani pia nilipokuwa hapa Korogwe pale, wale maansari wa pale kina Omar Kimaro walikuwa wakisema hivyo, wewe mbona unamzungumza Nuruddin Kishki kwenye mimbar? Je, umekwenda kumnasihi? Ansari Sunna wote ni usulubu wao, ndio kaida wanaitumia hii. Alafu jambo la pili, kama umemnasihi, umempelekea makala, je, umefanya subra au umefanya haraka tu? Sisi tutauliza maswali baadaye kwamba hili swala la subra, au kwanza msingi huo uko wapi, wa kwamba lazima kwanza tukamnasihi mtu. Alafu jambo la pili, kama ni swala la subra, ushahidi pia maneno haya asili yake yako wapi, lakini pia ni ipi hadi, ni kiwango cha subra, ni kipi kiwango cha subra unapomnasihi mtu wa bid'a, usubiri muda gani? Yani miaka 10, 15, miwili, mitatu, yeye ametoa wapi? Kwa haya pia ni maswali yatakana yeye pia aje ayajibu na ataje kwa adilla. Sasa sitosema haya maneno ya kwamba eti ukiambia fulani ana bid'a wewe umeenda kumnasihi, kwani kumbidisha fulani lazima ukamnasihi? Haya maneno umeyapata wapi kwamba lazima ukamnasihi? Umeyapata wapi? Fulani amefanya bid'a lazima ukamnasihi kwanza kabla ya kumbidisha. Amekhalifu manhaj al-sunna wazi kabisa, lazima ukamnasihi. Haya maneno umeyapata wapi? Alafu jambo la pili, ikiwa haya maneno wewe unayakariri kila siku, basi italazimu kuwakosea adabu au kuwatani mashekhe maulama ambao wao waliwatahadharisha baadhi ya watu waliofanya bid'a bila kwenda kuwanasihi wakatahadharisha. Mfano, Al-Imam Al-Allama Al-Sheikh Yahya An-Najmi anaulizwa, je, ni sharti kusimamisha hujja kwa aliyefanya bid'a? Hal yushtaratu iqamatu al-hujjati ala at-tabdi' au fi at-tabdi'? Faajaba rahimahullah. Kwa maana si lazima sasa kwa mnasihi umwambie usimamishe hoja. Je, hili jambo kwa aliyefanya bid'a ni la lazima kabla ya kumbidisha mtu kama anavyosema Yasin Makumba? Wale wazee wakasema, unaona elimu hiyo, hajatoa kauli yoyote. Faajaba rahimahullah ta'ala, akajibu akasema, at-tabdi'u la yushtaratu iqamatu al-hujja. Suala la kubidiisha fulani, kumbidisha, kumtoa kwenye manhaji ya sunna hapahitaji kusimamisha hujja, bal huwa yusah, yatanasihiwa kwa usulubu wowote ule. Idha kanat albid'atu dhahira, ikiwa bid'a ni dhahir, bid'a yake iko wazi, yusah almubtadi, atanasihiwa yule mtu wa bid'a. Wala yuqalu uqimu alayhi alhujja, hapasemu kama nisimamishe kwake hujja, wa inma huwa fi takfir, swala hili kwenye masala ya kumkufurisha mtu. Haya maneno hapa anaweza akasema kuna wakati anaambiwa maulama au mashekhe waliandika makala mbalimbali kumpelekea Barayani, au amesikia rududi za mashekhe. Sasa katika shida ambayo wako nayo maansari sunna, na anaendelea kuyahuisha haya Bwana Yasini Makumba, ni kwamba wanafahamu kweli Barayani ana bidaa, Kishki ana bidaa, Majengo wana bidaa. Zikifanya rududi dhidi yao, zikawafikia zile rududi, wanasema haujakwenda kwa nasihi. Kwa hiyo maana yake zile hawazingatii nasaha, maana yake na wao wakati mwingine wasimama kabisa, wewe wanizungumza kwenye mimbari, wanibidisha kwenye mimbari, mbona hujakuja kwenye nasihi? Yaani maana yake aendelee kufanya bid'a mpaka ukakae naye. Sasa kama wewe ni mkweli wataka dini, umebainishiwa kwenye mimbari, wataka tena mpaka ufuate chumbani ukae watu wakubembeleze pia. Sasa si uache makosa yako. Kwa hiyo haya ni katika matatizo waliokuwa nayo Ansaru Sunna wote. Kwa hiyo anaweza akafahamu makosa yake sawa sawa yamefanywa kwenye mihadhara, kwenye nadwa, mimbari, rududi, makala. Ameandikiwa makala, anasema mbona hawajanifuata, wananizungumza pembeni. Sasa si uache kama umeambiwa. Kwa hiyo haya maneno ndio maneno wanayozungumza Ansaru Sunna. Al-Imam Yahya Najmi akasema, akatumia ushahidi kwamba hakuna sharti hilo Mpaka nikunasihi nije nikufuate nikusimamishie hoja, hakuna ulazima huo. Akataja maneno aliyotaja al-Imam As-Sabuni katika Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, maneno ambayo aliulizwa al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kuhusiana na mtu mmoja anayeitwa Ibn Abi Qutaila. Ibn Abi Qutaila alikuwa Makka, aliulizwa kuhusiana na watu wa hadith. Ibn Abi Qutaila aliulizwa kuhusiana na ashabu alhadith, faqala hum qaumun su, akasema hawa ashabu alhadithi ni watu wabaya sana. Qala Ahmad rahimahullah ta'ala, al-Imam Ahmad alipoulizwa kuhusiana na huyu mtu ambaye alikuwa katika wanafunzi wa al-Imam Ahmad al-Hudhali, asema hadha zindiqun min zanadiqa, huyu ni zindiq. Yani huyu Ibn Abi Qutaila ni zindiq. Zindiq maana yake ni munafiq, kwa sababu ni lugha ya Kifaris, Farisia. Zindiq ni lugha ya Kifarisia, maana yake ni munafiq. Na leo wanasema ilmani, ukisikia ilmani maana yake munafiq, ilmaniyun, kwa lugha ya sasa hivi wanatumia. Kwa Imam Ahmad akawa anafuta mikono yake akasema hadha zindiqun, huyu ni zindiq. Al-Imam Ahmad anatoa hii hukumu, haja kwenda kumnasihi, haja kwenda kumsimamishia hoja, ambapo wao wataka lazima tubebe vitabu twende kwa Barayani, na amefanya bid'a ya wazi. Sasa swala linakuja hapa, je, al-Imam Ahmad alipokuwa akilifanya hili alikuwa hafahamu misingi unayohitaji wewe au alikosea? Kwa haya ni maswali pia atakana ayajibu yeye, sababu hapa Imam Ahmad amemradi na amemtahadharisha Ibn Abi Qutaila pasina ya kwenda kumnasihi. Kadhalika al-Allama al-Fawzani aliulizwa, je, kuna tofauti baina ya sahibu bid'a katika fatawa zake na mubtadi? Yani kuna tofauti na mtu aliyefanya bid'a aitwa sahibu bid'a, ana bid'a fulani moja mbili tatu. Kuna tofauti baina ya huyu na mtu wa bid'a aitwa huyu ni mubtadi, tayari ashahukumiwa huyu ni mtu wa bid'a. Wa mata yakhruju sahibu bid'ati min al-bid'a, na wakati gani mtu wa bid'a atatoka kwenye bid'a, yani kitu kama hivyo. Faqala la farqa baina sahibi al-bid'a wal mubtadi, asema hakuna tofauti baina ya aliye na bid'a, ni mtu wa bid'a na mubtadi mwenyewe. Sahibu huwa al-mubtadi, huyo mtu wa bid'a ndio mubtadi. Faman irtakaba bid'atan, atakayechuma bid'a, atakayefanya bid'a, fa innahu yusamma mubtadi'an, ataitwa ni mubtadi, illa idha kana jahilan, isipokuwa atapokuwa ni mjinga, la ya'lam annaha bid'a, hajui kuwa hii ni bid'a, fala yuhkama alayhi bilibtida, hapatahukumiwa kuwa yeye ni mtu wa bid'a. Lakini wewe wafahamu, Barayani anafahamu jambo hili alifai, hii ni bid'a, hii ni bid'a, ni kukhalifu msingi wa sunna, maa dhalika anafanya inadi. Kwa hakuna haja tena kusema mpaka akanasihiwe. Sheikh anasema faman irtakaba bid'atan fa innahu yusamma mubtadi'an, khalas. Sasa swala linakuja hapa, tutataja maneno ya Sheikh Muqbil, maneno ya Sheikh Rabii, lakini swala la kumuuliza pia, je, Bwana Salim Barayani hafahamu yale aliyoyafanya mpaka akabidishwa? Hajui mpaka utake akanasihiwe? Je, hafahamu? Hili ni swali pia. Na je, akifahamu kwamba ameandikiwa makala, amefanyiwa rududi, amepelekewa sauti mbalimbali, akikosolewa, je, kwa hilo haisimami hoja? Haisimami hoja kwa hilo? Kwa haya ni maswali pia. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa juzu ya 14 au 13 anasema wa fil jumla, kwa ujumla mambo yalivyo, man adala min madhahibi as-sahabati wat-tabi'in wa tafsirihim, atakayehama akaacha madhehebu ya as-sahaba na tabi'in na tafsiri zao, Ila ma yukhalifu dhalik, akaenda akafanya mambo yanayokwenda kinyume na madhehebu yao, tafsiri zao, kana mukhtian fi dhalik, atahesabika ana makosa kwenye hilo, bal mubtadi'an, bali atakuwa ni mtu wa bid'ah, wa in kana mujtahidan, hata akiwa ni mtu wa ijtihadi, maghfuran lahu khata'uhu, tena makosa yake yanasamehewa, atabaki ni mtu wa bid'ah. Kwa sisi hapa duniani tumhukumu ni mtu wa bid'ah. Kadhalika al-Imam al-Allama Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani katika al-Jami' kurasa wa 121 anasema, wa min qawli ahli sunna, na katika kauli za ulama wa ahli sunna, annahu la yu'dharu man addahu ijtihaduhu ila al-bid'ah, hatopewa udhuru yule ambaye ijtihadi yake imempeleka kwenye bid'ah. Lianna al-khawarija, kwa sababu hata makhawariji ijtahadu fi ta'wili, walifanya ijtihadi kwenye tafsiri baadhi ya nususi, falam yu'dharu, lakini hawakupewa udhuru. Wa hadha fi dunya, hii ni duniani hapa. Kwa hiyo makhawariji wametahadharishwa na hakuna suala la kwamba hawajaenda kunasihiwa, lakini wakatahadharishwa mubashara, pamoja na kuwa wana ijtihadi wakatahadharishwa na hawakupewa udhuru. Kadhalika madhehebu hii ni kukhalifu msingi ya dawa ya Ahlusunna. Nasoma maneno ya Sheikh Rabi wa bihi akhtim, kwayo nitahitimisha maneno muhimu sana, hasa hasa kwa talib ilmu salafi. Kuna makala aliandika Sheikh Rabi tarehe 24, aliandika makala moja tarehe 24 mwezi wa Ramadhani mwaka 1424 Hijiria, alipoulizwa suala kuhusiana, je, ni sharti kwenda kumsimamishia hujja aliyefanya bid'a na kumnasihi kwanza? Sheikh akataja maneno mengi sana. Katika maneno aliyotaja asema, inayojulikana almashhur inda ahli sunna, linalojulikana kwa ahli sunna, anayefanya bid'a au wanaoingia kwenye bid'a aqsamun, wana aina tofauti tofauti. Akasema alqismu alawwal, wanaofanya bid'a aina ya kwanza ahlul bid'a كالروافض والخوارج والجهمية والقدرية والمعتزلة والصوفية والقبورية مرجئة ومن يلحق بهم. Aina ya kwanza ni watu wa bid'a wenyewe, yani mtu mwenyewe ni mtu wa bid'a alafu akafanya bid'a. Aina ya kwanza. Akawataja hawa waliowaashiria hapa, asema na wale wanaokutanishwa nao imma kwenye itikadi kwamba wao ni watu wa bid'a au kwa sababu ya kufanana nao na kuwatetea, kal ikhwan wa tabligh, kama ma ikhwani na jamaatu tablighi wa amthalihim, na mfano wao. Hawa wakifanya bid'a, Sheikh anasema fahaulai la yushtaratu au la yashtaritu salafu iqamata alhujja min ajli alhukm alayhim bilbid'a. Hawa salaf hawakuwa wakiweka sharti la kusimamisha hoja juu ya kuwahukumu wao kuwa ni watu wa bid'a. Si limeeleweka hili? Yaani ikiwa wao asili yao ni watu wa bid'a, kwa mfano Baraiani, Majengo, hawajawahi kuwa ni watu wa sunna. Asili ya dawa yao ni dawa hizbia, hawajawahi kuwa ni watu wa sunna. Na matablighi, maikhwani, ansar sunna, wote hawajawahi kuwa ni watu wa sunna, ni watu wa bid'a. Wakifanya bid'a hakuna haja ya kwenda kuwasimamishia hoja, kwa sababu wao kwanza asili yao ni watu wa bid'a, alafu wamefanya bid'a ya wazi. Hili ni aina ya kwanza. Sasa swali la kumuuliza, je, Baraiani anatoka kwenye kigawanyo hiki cha kwanza? Hawezi kutoka. Kwa hiyo mpaka utake, mpaka tukamnasihi na kadha. Yeye mwenyewe si katika watu wa sunna, si katika maulama, si watu wa ijtihadi. Aina ya pili anasema Sheikh Rabi, alqismu athani, aina ya pili, man huwa min ahli sunna, Ni mtu au ni wale katika watu wa sunna. Sana wao wanachanganya, wanawaingiza hapo, lakini pia pamoja na hivyo twende nufri tanazulan, tufanye kama Barayani ni mtu wa sunna, tufanye hivyo. Asema man huwa min ahli sunna, kigawanyo cha pili ni mtu wa sunna au watu wa sunna, wa waqa fi bid'atin wadhiha, lakini ameifanya bid'a ya wazi, kalqauli bi khalqi alquran, kama kauli kwamba Qur'ani ni makhluq, Qur'ani ni kiumbe, au alqadar, au kauli ya kwamba qadar, yani amekhalif kwenye masala ya qadar, au rai alkhawarij, au akaiona rai ya makhawarij, rai yoyote ya makhawarij. Mfano Barayani yeye ana rai ya kwamba hakuna shida kuwazungumza watawala juu ya mimbar. Tanazul tufanye Barayani ni mtu wa sunna, lakini hajawahi kufanya dawa ya sunna, hajawahi kuwa ni sunni. Kwa hiyo tanazulan maahu nufrid annahu kana ala salafia au annahu sunni, tufanye kama naam, Barayani ni mtu wa sunna, amefanya bid'a ya wazi kama vile rai katika rai za makhawarij kuwazungumza watawala juu ya mimbar, au bid'a ya wazi ya kuwatetea ulama wa bid'a, kuwasema maulama wa sunna, au kumtetea Ibn Sina al-Qurmuti zindiq, amefanya bid'a ya wazi. Sheikh anasema fahadha yubadda'u wa alayhi amalu salaf, huyu anabidiishwa mubashara na ndivyo amali ya salafi ilivyokuwa. Kwa hakuna haja ya kwenda kumnasihi, sio mbona hujamnasihi, hujampelekea hoja, mbona hujaenda na vitabu, hakuna haja hiyo. Ni sunni, amefanya bid'a ya wazi. Intabihu, takuja masala fulani kwenye kigawanyo cha mwisho, sababu wanapenda kutaja mbona Ibn Hajari, mbona Nawawi, mbona Al-Baihaqi, mbona kadha, mbona hamjambidisha huyu. Sasa kigawanyo cha pili ni mtu wa sunna aliyefanya bid'a ya wazi. Kwa kawaida si alim au awe ni alim. Wa mithalu dhalika, mfano wa hilo, ma jaa an Ibn Umar, ni ile kauli iliyotajwa kutokana na Ibn Umar kwa Sahih Muslim katika muqaddima radhiyallahu ta'ala anhu, hina suila an al-qadariyya, alipoulizwa kuhusiana na qadariyya, faqala fa idha laqita ulaik fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum buraa'u minni, ukikutana nao tena waambie mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, wako mbali na dawa yetu sisi, kwa sababu wamefanya bid'a ya wazi. Mbona Ibn Umar, sasa ewe Yasini Makumba, mbona Ibn Umar radhiallahu anhu hakwenda kuwanasihi, hakuwatuma kwanza hawa kina Yahya al-Ya'muri wakawanasihi kwanza, wawabebee vitabu wakawabainishie? Mbona hakuwaambia hivyo? Je, wewe ndio wafahamu manhaji sahihi ya kutaamali na watu wa bid'a au kina Ibn Umar? Haya takana yajibu haya. Haya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah maneno yake anasema katika Dar Ta'arud al-Aql wal-Naql, juzuu ya kwanza kurasa 254, asema fa tariqatu salaf wal a'imma annahum yura'una al-ma'ani as-sahihata al-ma'lumata bish-shar'i wal-aql. Njia ya salaf tangu na maimamu wao huangalia, huzingatia maana sahihi yanayojulikana kisheria na kiakili. Kwa hiyo wao mtu akizungumza wanaangalia hiki anachokizungumza sheria yasemaje, dini yasemaje. Ndiyo njia ya salaf. Wayurauna almaani aidan al-alfadh ash-shar'iyya, na huchunga pia hutizama matamko ya kisheria. Fayu'abbiruna biha man wajadu ila dhalika sabila, alafu watamuelezea mtu kadiri walivyomgundua katika matamko yake. Kisha akasema waman takallama bima fihi maana batil, yeyote atakayezungumza maneno ambayo ndani yake kuna maana batil, yukhalifu alkitaba was sunna, Aliyozungumza maana yake yanakhalifu kitabu na sunna, raddu alayhi, wanamrudi moja kwa moja. Waman takallama bilafdhin mubtada'an yahtamilu haqqan wa batilan, na atakayezungumza kauli ya watu wa bid'a inayobeba maana mbili, maana sawa na maana batil, nasabuhu ila albid'a aidan, humnasibisha kwenye bid'a moja kwa moja. Hawana sharti kwamba wakamnasihi na kadha. Akizungumza neno la bid'a ya wazi au amali yake ni bid'a ya wazi kama vile Barayani, basi hakuna haja ya kwamba waenda wakamnasihi wafanye hivi. Lidhalika Adh-Dhahabi rahimahullah katika Siyar juzuu 12 ametaja habari ya Yaqub ibn Shayba ambaye alikuwa ni katika maimamu wakubwa min kibari ashabi Ahmad al-Mu'adhdhil, katika moja ya wanafunzi wa Ahmad al-Mu'adhdhil wal Harith ibn Miskin, na alikuwa ni faqihi sariyan wa akhadha al-waqf an shaykhihi, lakini aliathirika na msimamo wa al-waqf. Al-waqf ni kwamba inaposoma Qur'ani na msimamo kuhusu Qur'ani, mtu akasema mimi sisemi ni makhluq au si makhluq, yani mimi sisemi Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe. Sasa yeye aliathirika na madhehebu hii. Falamma adhhara dhalik, alipolidhihirisha hilo baada ya mashehe zake fi Baghdadi, kule Baghdadi, hadhara Abu Abdullah minhu, al-Imam Ahmad alimtahadharisha mubashara, faqala huwa mubtadi'un dal, akasema huyu ni mtu wa bid'a dal. Sasa swala pia hapa ni kwamba swali pia kwa Yasini Makumba, je, kitendo cha Imamu Ahmad kumtahadharisha Yaqub na kumhukumu kuwa ni mtu wa bid'a bila kumnasihi, akana huwa mukhti'un wa anta musib au dhiddu dhalik, yeye alikuwa amekosea, wewe ndio uko sawa, au kinyume chake? Sababu Imamu Ahmad hakwenda kumnasihi, alimwita ni mtu wa bid'a, sio mubashara. Haya, tusirefushe maneno kwa sababu ya wakati, sababu haina haja ya kuchosha watu akili. Na mfano mwingine katika hili la pili, kwamba mtu wa sunna ameingia kwenye bid'a ya wazi, msitoke kwenye mstari. Tumesema Barayani hajawahi kuwa mwana sunna, yeye yuko kwenye kigawanyo cha kwanza tu, lakini tufanye ni mtu wa sunna, si ndio? Kafanya bid'a ya wazi, kuna haja tena kwenda kumnasihi na kadha, hilo umelipata wapi? Sheikh Rabi anasema huyu mubashara kwa mifano hii. Kadhalika walamma qadima Daud al-Asbahani al-Dhahiri Baghdad, alipokwenda Daud al-Asbahani Dhahiri Baghdadi, kisha Daud alikuwa ana urafiki na Salih ibn Ahmad ibn Hanbal, ana urafiki na Salih mtoto wake Ahmad. Salih akawa anamwambia baba yake, baba, amekuja bwana fulani nyumbani hapa, ametoka Asbahani kuja Baghdadi. Imam Ahmad akawa yufahis, yani anatafuta nani huyo, ana shida gani, ana nini. Salih akawa anajaribu kumtetea kwa sababu ni jamaa yake, rafiki yake, wanafahamiana. Sasa Al-Imam Ahmad alipogundua tu kwamba huyu ndio yule ambaye nimeambiwa na Muhammad ibn Yahya An-Naisaburi amesema Qur'ani ni muhdath, akawa anamuuliza mwanae, nani huyo? Ya Salih asema abi yuridu an yatakallama ma'ak wa kadha. Akawa asema Al-Imam Ahmad anasema faqad kataba ilayya Muhammad ibn Yahya An-Naisaburi, ewe Salih, ameniandikia mimi Muhammad ibn Yahya An-Naisaburi annahu zaama anna al-Qur'ana muhdathun, kwamba huyu bwana huyu Daud al-Asbahani Dhahiri amedhani kuwa Qur'ani imezuka, Qur'ani ni kiumbe. Maana yake hivi, yani ukisema muhdath kuna ihtimali, ukisema ni muhdath kuna ihtimali, imma iwe maana Qur'ani ni kiumbe au kinyume chake. Pamoja na hivyo, pamoja na ihtimali kuna maana mbili. Pamoja na hivyo Al-Imam Ahmad anasema fala yaqrubuni, asinikurubie, akamtahadharisha na kuwa yeye katika watu wa bid'a.
Saleh anasema innahu yuridu an yatadhir, lakini baba anataka ajitetee. Imam Ahmad anasema pamoja na haya yote, anasema Muhammad ibn Yahya an-Naisaburi kwangu mimi ni thiqa asdaq minhu, ni mkweli kwangu mno kuliko yeye. Sasa mtu anataka kujitetea, wacha wewe wakubali Barayani na bid'a, lakini huyu anataka kujitetea. Pamoja na hivyo Imam Ahmad anasema ngoja kwanza ni mnasihi, huenda akaacha. Sasa hii inaashiria kwamba mtu wa sunna akifanya bid'a ya wazi mubashara, hakuna haja sijui tukasimamisha hoja tukamnasihi tubebe vitabu. Ya vipi Barayani ambaye hajawahi kuwa sunni? Haya ameyataja Adh-Dhahabi katika Tarikh Baghdad juzuu ya 8. Kisha kigawanyo cha tatu katika wale wanaoingia kwenye bid'a, wanaofanya bid'a, anasema la Allama Rabi, alqismu athalith, kigawanyo cha tatu, in kana min ahli sunna, ikiwa ni katika watu wa sunna, maarufun bitahari alhaq, lakini ajulikana ni mtu wa kutafuta haki. Mtu wa sunna hasa hasa ni alim mwenye ijtihadi, lakini ajulikana ni mtu anayetafuta haki. Wa waqa'a fi bid'atin, lakini akaangukia kwenye bid'a khafia, bid'a ambayo imejificha kwa sababu ya dharura fulani hajabainikiwa, au kwa sababu ya zama na hakuna aliyemkumbusha. Wa huna yunazzalu ma kana Ali ibn Hajar wa Nawawi, na hapa ndio tunawaingiza kina Ibn Hajar na kina Nawawi, kwa sababu yajulikana kwa wao ni watu walioidify sunna na wanataka haki na sunna, lakini zama ziliwafanya wakaingia katika baadhi ya makosa, baadhi ya tawili na baadhi ya dhurufu, lakini hakuna aliyekwenda kuwa nasihi wao mpaka akasema walifanya inadi. Sheikh anasema fayunasah, sunni akifanya bid'a khafia iliyojificha, ima kwa sababu fulani, ikiwa yuko hai atanasihiwa, yunasa wa yubayyanu lahu, na atabainishiwa alhaq, abainishiwa haki, wala yutasarra, lakini asifanyiwe haraka fi tabdi'ihi, katika kumbidiisha. Sheikh asema fa in asarra, akifanya inadi sasa baada ya kunasihiwa kubainishiwa hujja akafanya inadi, huna yubada, atabidishwa. Sasa hao kina Ibn Hajar kina Nawawi ni kina nani walikwenda kuwanasihi wakafanya inadi? Na je, Barayani anaingia kwenye kigawanyo hiki cha tatu? Je, yeye ajulikana ni mtu anayetahari, anayetafuta haki? Je, ni mtu mwenye ijtihadi, ni alim? Je, alichokifanya yeye ni bid'a iliyojificha? Bid'a za wazi kabisa. Talib mubtadi, mwanafunzi anayeanza kusoma anafahamu kwa bid'a aliyofanya Barayani ni bid'a ya wazi. Kisha Sheikh akasema ama ikiwa amekufa tayari, basi haifai kumzungumza vibaya, yatarahamu lahu wa yataradha lahu. Kwa hiyo mithili ya kina Ibn Hajar, kina Nawawi, kina Al-Baihaqi, hawa ambao walijulikana kutafuta haki na ad-difa'i wa dhabbi an sunna na muharabat al-bid'a wa ahlihi. Kwa hiyo sitaki kumleta Barayani ukamweka hapa, jitu lenye inadi, halina sunna, halikusudii haki, huwezi kumleta hapa. Sasa kabla ya kumalizia, Sheikh bin Baz naye pia ana maneno yake kuhusiana na Jamaatu Tablighi. Alipoulizwa Jamaatu Tablighi hawa wana 1 2 3, je, wanaingia kwenye makundi 72 ya motoni? Akasema naam, makundi 72 ya motoni na wao pia wanaingia, Jamaatu Tablighi na Ikhwan Muslimin. Mbona sasa Sheikh bin Baz hakusema ngoja kwanza tuwanasihi, tuende kwanza na vitabu tukawasimamishia hoja, baada tu kubainikiwa na mawqifi yao khalas ala tul?
Sema hawa wanaingia katika makundi 72 ya motoni. Wala hakuweka sharti hilo ulioweka wewe. Kwa hiyo sisi tutauliza maswali sasa ya mwisho. Nasema swali la kwanza, hii manhaji hii ya kwamba anayefanya bid'a ya wazi na kadha hatulazimishwi sisi pia kumbidiisha, manhaji hii umeipata wapi? Kwa hoja gani na dalili gani? Swala la pili, kina Imamu Ahmad waliwatahadharisha watu, baadhi yao maulama wakawabidiisha bila kwenda kuwanasihi. Je, wao walikosea wewe ndio umepatia? Au wewe umekosea wao walipatia? Masahihi fi dhalik. Kwa hiyo ni lipi sahihi katika haya maswali ambayo ni lipi sahihi? Haya, suala la kufanya subra, kwamba ukimnasihi ukienda na vitabu kwa Barayani ukambainishia, ukishikia au mwingine, patakikana ufanye subra, kwa sababu Sheikh Rabi alifanya subra. Hili ni yeye Sheikh Rabi, ima yeye kama yeye, au sababu ya bid'a aliyoifanya Hajuri na wengine ni bid'a iliyokuwa ina tawili fulani. Sasa swala hili wewe umelipata wapi? Alafu swala la pili ni kipi kiwango sasa cha subra cha kumfanyia Barayani? Yaani miaka mingapi tumfanyie subra Barayani? Si amezungumza hivyo Yasin Makumba kwamba lazima tufanye subra, sio kufanya haraka. Sheikh Rabi alimwambia Suleimani, rajulun sabartu alayhi kadha 15 sinin. Sawa, Barayani sasa, au kwanza ni kiwango gani cha kufanya subra kilichowekwa? Ni miaka 4, 2, 5, 15, 20? Ni kiwango gani kimewekwa hivyo ili Barayani tu tunamfanyia subra miaka mingapi? Alafu pia swala la mwisho ulisema kwamba bid'a moja haimtoi mtu kwenye sunna. Hilo tumemjibu kwamba bid'a moja kwa adilla yamtoa mtu kwenye sunna. Sasa swali kwako, inatakikana ziwe bid'a ngapi ili utoke kwenye sunna?